Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum huwa rabbus samawati wal ard wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wassalatu wassalam ala nabiyyina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia siku tukufu kama leo yaumul Jumaa, bado tuko hai tunamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 Rabiul Awwal 1447 Hijria, sawa na tarehe 12 mwezi wa 9 2025 Miladia. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni mfumo mzima wa kimaisha uliokamilika. Kwa hivyo hatuna budi, najihusia mimi pamoja na wewe, ili tufuate Uislamu kama mfumo mzima wa kimaisha katika maisha yetu yote, siku zote, wiki zote, miezi yote, miaka yote, uhai wetu wote, katika maisha yetu yote. Allah tuwezeshe kwa hilo inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu kwamba bado tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal mpaka kijana mdogo pia anajua ni mwezi una tarehe muhimu sana mno, tarehe ambayo kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi alioletwa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi huu wa Rabiul Awwal. Ndio mwezi huu watu wanasherehesha na kusherehesha huku zaidi tuangalie yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyatekeleza kivitendo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa lengo kuhitimisha, ni mtume wa mwisho, risala zote waliojaliwa kuja manabii na mitume, yeye ndio hitimisho kukamilisha. Huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wa mwisho, lakini si wa mdogo kwamba ni wa mwisho, ni imamu rusul, imamu wa mitume wote, kiongozi wa mitume wote, mbora wa mitume wote, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa ukamilifu huu kutuletea mfumo huu dini ya Kiislamu kama mfumo mzima wa kimaisha, hakuna budi tutekeleze kivitendo katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ipo haja mara nyingi kusherehesha pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni siku zote, ikiwa tuko majiani, uko masokoni, uko njiani, uko kazini, uko misikitini, kusherehesha, kuzidisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, sera yake tukiieleza kwa muda huu mfupi wa juma hatuwezi kuimaliza. Tunaieleza tu kwa mukhtasar, itakuwa hatutendi haki ipite Rabiul Awwal bila ya kutaja lengo kuu alioletwa na Bwana Mola Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mukhtasar tu tumuelewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho kama tulivyotangulia kusema, aliyekuja kukamilisha tauhid iliyoanzwa tangu Nabii Adam na mitume wengine mpaka kuja yeye kukamilisha tauhid ya kumwabudu Allah mmoja peke yake bila ya kumshirikisha na manabii wote waliotangulia. Nabii Musa alayhi salatu wassalam amekuja kwa tauhid, akapewa na kitabu cha Taurat kulingania neno la Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Daud alayhi salatu wassalam akapewa Zabur kuja kulingania tauhid ya kumpwekesha Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Isa alayhi salatu wassalam akapewa Injili kuja kumalizia neno la tauhidi la Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, na baada yake kabla ya kuondoka akabashiri atakuja mtume mwingine jina lake ni Ahmad, ambaye ni Muhammad, ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hitimisho la kuhitimisha risala ya manabii wote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupewa kitabu Al-Qur'an Al-Karim. Mpaka leo kwenye misikiti yote ya dunia tunaitumia Qur'ani ile ile, maneno yale yale, hayabadiliki wala haiendi kwa wakati. Iangalieni Qur'ani ilivyo. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa kitabu cha Qur'an kuja kuhitimisha risala ya manabii wote waliopewa waliotangulia, yeye ndio hitimisho. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake katika mgongo wa ardhi kuna mambo mengi yamekuja. Kuna nukta mbili za kimapinduzi amezileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na amri ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya kwanza, Kuwaongoza watu walikuwa wadhalilifu, watu washirikina, watu waovu, watu wachafu, kuwatoa watu katika giza, uchafu, ovu, kuwaleta katika nuru. Watu walikuwa wakizika mabinti yao wa kike waziwazi wakiwa hai, watu wakiwadhulumu wanawake, ushirikina umekithiri, watu wakitufu Alkaba wakiwa uchi, washirikina wa Kikureishi wakati huo, kabla ya kuja Uislamu, kabla Bwana Mtume Muhammad SAW kuja kuukamilisha Uislamu, kutia dawa ya maisha ya Kiislamu katika maisha yao, ulikuwa ni uchafu hali juu. Kwa hivyo nukta mbili za kimapinduzi, ya kwanza kuwatoa watu kwenye giza na kuwaleta kwenye nuru. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili, nukta ya pili ambayo ni muhimu, imetelekezwa sahihi, ni kurudisha, kuleta sheria za Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala mtukufu zimakinike juu ya walimwengu wote, juu ya sheria zote, juu ya serikali zote. Alipokuja kulikuwa na superpower Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Superpower kuliko hizi za leo zinajidai superpower, lakini zina wakati wake, Allah atazibomoa, ataziporomosha inshallah, pamoja na wanafiki na mahaini wote. Kulikuwa na superpower wakati wa Bwana Mtume wa Fursi na Warumi, wakilikuwa superpower kweli kweli, wakiwa na kibri na jeuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipomleta Rasulullah akaleta nukta mapinduzi, sheria ya Bwana Mola subhanahu wa ta'ala ikamakinika juu ya walimwengu wote wa dini zote wa superpower zote. Kalima ya la ilaha illallah takriban ulimwengu mzima ikakamilika. Hizi ndio nukta mbili aliyokuletewa Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Qur'ani inatuambiaje? Allah anasema lengo la kumleta Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, hatuna budi tukifika mwezi kama huu tulitaje lengo ni lipi? Ndio hili tulitaje. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Aya nyingine, walau kariha al-kafirun. Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wazi lengo la kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhi arsala rasulahu bil huda, yeye ndo alimleta mtume wake kwa uongofu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arsala rasulahu bil huda wa dinul haqq, na dini ya haki kuja kulingania dini ya haki ya Uislamu. Dini ni nyingi, Baniana atakwambia na dini, Mnaswara na dini atakwambia, Myahudi na dini, Mpagani na dini, lakini Bwana Mola anasema liyudhhirahu ala dini kullihi, ipate kudhihiri juu ya dini nyingine, walau kariha almushrikun. Hilo ndio lengo lokuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malengo mawili hayo, nukta mbili hizo alikuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaongoa watu, kuwatoa kwenye giza na kuleta sheria ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala ikite katika maisha yetu. Imeondolewa, tumepikwa tukapikika, tukatiwa fitna. Leo sheria za rasilimali, za kisekularism, za demokrasia, za uhuru ndio zimeudhibiti ulimwengu huu, ambapo ni sheria ya Bwana Mola ndiyo itukuke iwe juu, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ipo, Bwana Mtume ashaondoka, lakini Qur'ani na sunna zake Rasulullah hazijaondoka, zipo hai, zitabaki hai ila yaumu saat. Ndugu Waislamu, sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa mno na tunahitaji kwa muktasa tu. Bwana Mtume alizaliwa katika mji wa Maka na kufia katika mji wa Madina. Amepitia mingi sana kwa muktasa mji wa Maka. Jamaa zake tu ndio wa mwanzo baada kutaja yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu ndio waliompiga vita. Ami zake tu nduguze baba zake ndio wa kwanza kumwangusha yeye kwa kumpigia fitna na kumfanyia majungu na kumpinga katika dawa yake. Lakini madam Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiongozwa, muongozo wake ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walishindwa. Alipitia masukosuko mingi. Amezaliwa tayari ni yatima, hana baba, baba ashatangulia mbele za haki. Mama amemlea kama sijakosea miaka 5, miaka 6, pia mama yake akatangulia mbele za haki. Akalelewa na ami yake. Amepitia mambo mengi sana. Alipokuwa mchanga pia aliwahi kulelewa na mama mwingine mdogo, mama mwingine wa kumlea, na aliwahi kumlea pia na kumnyonyesha mama kama yule. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapitia ni mengi, na alikuwa akilingania amani na dawa ya kumlingania Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukaa na watu kwa uzuri, maisha ya tarbia mazuri. Amesifiwa kwenye Qur'ani, tabia zake ni nzuri mno. Yale maisha yake aliyoishi Maka na Madina bila ya kuwapa dawa, maisha tu ya ujirani mwema yamewaathiri washirikina wakasilimu. Tujilinganishe na sisi ujirani tunaokaa, tunakaa ujirani twasema tunamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tunaishi sifa zake alizoishi na majirani zake? Huyu Bwana Rasulullah maisha aliyoishi na majirani zake tu bila kuambia yamewavutia, wakapendezewa, wakaukubali Uislamu.
Alivyokuwa na huruma za hali ya juu. Bwana Mtume Muhammad SAW safari moja ashakuwa katika utu uzimani, yuko Madina, amekaa kidogo, mara anatokezea mtu mzima, kijimama, kijizee, ajuza. Akainuka haraka, ametabasam, wakashangaa maswahaba. Akavua kilemba chake, akamwendea mbio yule mama, akamchumu mikono, akamkumbatia, akamkaribisha. Wakashangaa, mama gani huyu mtu mzima? Bwana Mtume amekuwa na bashasha namna hii, anamchangamkia. Akamkunutia pale mahali palipokaa kumweka, akasafisha pale, akamweka yule mama, akamjulia hali zake na kila kitu. Huyu ni mama jina lake akiitwa Halima binti Saadia. Ni mama ambaye aliwahi kumlea katika utoto uchanga, alimlea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anakumbuka ile ihsani. Mama yake ashatangulia mbele zake. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikaa vizuri na watu waliomlea na majirani zake na waliokuwa mbali na wakaribu na wasiokuwa Waislamu pia. Kwa ile athari basi waliathirika. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ameishi Madina mpaka kufika utu uzimani miaka 40, akapewa ujumbe mzito, risala, akapewa jukumu la kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, afikishe dawa kwa walimwengu wote. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi tukuthirishe sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote, wakati wote, ikiwa tuko kwenye ibada zetu, ikiwa kwenye swala zetu tulivyotangulia kusema, kwenye mashkazi yetu, kila mahali. Isiwe mwezi wa Rabiul Awwal tu, ni kukuthirisha siku zote, au isiwe Jumaa peke yake, siku zote kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona misikiti mingi ikiwepo na hapa Masjid IBADHI, kila baada ya swala imamu akimaliza anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaitikia kila baada ya swala. Na wewe ukiwa peke yako pia iendeleze. Je, unajua kwamba kumswalia Bwana Mtume ni aya miongoni mwa aya za Qur'an? Ni amri ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utaona ni jambo dogo tu, kama vile unavyoambiwa aya nyingine tunavyokatazwa mambo au tunavyoamrishwa mambo kuswali, basi na hii ni amri pia vile vile, na ni aya na inabidi tuitekeleze, tujue ni jambo la ibada kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sura Al-Ahzab sura ya 33, itafuteni iangalieni aya ya 56. Bwana Mola anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allah. Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu, maneno yanatoka mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema hakika yeye Bwana Mola anathibitisha hakika lilokuwa la uhakika, yeye na malaika yake wanamswalia, wanamtakia khair Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mola na amewaamrisha malaika wake wote, wakiwemo viongozi wa malaika kina Jibril, Israil, Israfil, Mikail, wote, mbali na malaika wote wanamsujudia Allah, mamilioni ya malaika wote wanamtakia, wanamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Anaendelea Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, si yazungumzi mimi haya wala si shekhe fulani anayezungumza, ni maneno ya Bwana Mola haya, ni jambo halina khiari, ni lazima tulitekeleze. Amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini. Kama umeamini wewe kweli unaswali swala tano, jina lako ni Nasir Muhammad Hussein, basi fuata haya Mwenyezi Mungu anasema. Anasemaje? Sallu alayhi wasallimu taslima, mtakieni, mswalieni Mwenyezi Mungu na mtakieni salama mtume wa Mwenyezi Mungu na mtakieni salama. Hii ni amri ya kutoka kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema mswalie mtume, wewe unaona ni jambo dogo tu. Si jambo dogo ndugu zangu Waislamu. Mashekhe wanaingia kwenye mimbar kushindana shindana mambo ya kipuzi, hayana maana. Unakusherehekea sherehe za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zisherehekewe kwa njia za nidhamu, njia nzuri, ahlan wa sahlan, hakuna ubaya. Kama wewe hutaki usisherekee, huna haja kuingia kwenye mimbar kutukanana na wenzako, haifai. Lakini jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaki ijtihad, alina khiari, ni amri ya Bwana Mola. Dalili hii itafuta Suratul Ahzab aya 56. Unashindania nini? Huyu anataka umaarufu, asifiwe na watu fulani, huyu amridhishe bwana aliyemweka msikitini kwa kuwa anampa mapeni, huyu ampinge kwamba yule hampi amchukize. Ina maana gani? Amri ya Bwana Mola kumswalia Mtume, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam imetoka mbinguni, tuitekelezeni inavyostahili. Tusichupe mipaka, tusizidishe mambo tu. Ni amri ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, najua kumswalia Mtume mtaona ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu.
Kuna watu aina mbili kesho siku ya hesabu hawatopata msaada isipokuwa hawatokuwa karibu na Rasulullah isipokuwa watu aina hii. Mtu aina ya kwanza, Bwana Mtume akiwaeleza, akiwapa dawa maswahaba zake jambo la yatima, akizungumza akiashiria vidole viwili, yule atakayemsimamia yatima, atakayemlea yatima, kumuondolea maisha yake, kumsimamia maisha yake, uzito wake na kumlea kwa ikhlas, basi kesho siku ya hesabu ya malipo atakuwa yeye na mtume daraja wamepishana kama vidole. Daraja ya pepo ya mtume hii, yule aliyemlea yatima duniani kwa hapa hapa kwa hapa. Mtu wa kwanza huyo. Mtu wa pili mtashangaa, yule aliyekithirisha katika uhai wake kumswalia mtume zaidi, basi atakuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho siku ya hesabu. Mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapewa shufaa, ataombewa shufaa na Rasulullah, msamaha na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mahakama ya Allah mtukufu kesho hakuna mambo ya kuhonga kitu kidogo kama tunavyodhulumiana hapa duniani. Aliyekuwa dhalim anamdhulumu aliyemdhulumu maskini. Dhalim linatembea barabarani, aliyedhulumiwa yuko jela. Wali si kweli? Lakini mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja atatoa alichokitoa cha mwenzake. Kila mmoja alichodhulumu atamrudishia mwenzake aliyemdhulumu. Kila mmoja aliyesengenya, aliyempikia mwenzake majungu, atayatoa, atayatapika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu uzidishiwi ulichokiiba wala upunguziwi ulichokipunguza. Kila mmoja hatodhulumiwa, atahukumiwa kisasa. Mahakama ya Allah kesho Subhanahu wa Ta'ala, hakuna shufaa isipokuwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Wale ambao waliokithirisha kumswalia duniani, Allah atampa nafasi kesho Bwana Mtume Muhammad SAW kuwaombea shufaa. Hakuna mtume yote mwingine. Sura Ayatul Kursi yatuambiaje? Ayatul Kursi katikati inasemaje? Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Nani ataombea watu msamaha mbele ya Bwana Mola isipokuwa kwa idhini ya Bwana Mola? Riwaya zinasema Bwana Mola atampa ruksa ya Rasulullah, Nabii Muhammad ataambiwa waape shifa watu wa ummatu Muhammad. Atawachagua wale wa kuwachagua, atawaombea msamaha yeye kwa utukufu wake aliokuwa nao, daraja aliokuwa nayo Rasulullah. Kwa kigezo gani? Yule aliyemswalia sana katika uhai wake. Wewe alafu unaona jambo la kumswalia mtume ni jambo dogo. Si jambo dogo ndugu zangu Waislamu. Dalili kwa wazi kwenye Quran, Sura Al-Ahzab, sura ya 33 aya 56, aya bado ni mansukh, haijakuwa mansukh, ni aya nasikh, iko sahihi, haijafutika mpaka siku ya kiyama. Hiyo ni dalili kwa uchache wa elimu yetu, dalili hiyo. Unataka zaidi, katafute dalili yako nyingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baada ya kuombea shufaa watakojaliwa watajaliwa kwa shifa hiyo. Kwa hivyo ipo haja tukithirishe ndugu zangu. Hebu tazama malipo ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Amemweka daraja Bwana Mtume, amempa nafasi kama hii ya umma tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wa mwisho, lakini ndio umma bora zaidi. Kwa hivyo tusiipotezeni fursa kama hii ndugu zangu Waislamu. Kesho siku ya hesabu kuna mambo mengi mazito. Tuanzeni leo kuswali, kumswalia Mtume na kufanya ibada. Sio tumswalie Mtume huku kawa wewe ni mtu mlaji rungi namba moja. Sio kumsalia Mtume kawa wewe mulaji mihadarati namba moja. Sio kumsalia Mtume iwe wewe ni mzinifu, msengenyaji, mlaji riba, muuaji, dhalim namba moja. La, tumswalieni Mtume na matendo yetu, matendo mema na kufanya mema, kuamini na matendo mema. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, na kumswalia Bwana Mtume na tukifanya mema kama hayo, basi tutakuwa minal faizin. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia nyingi za kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwazo hizo tulizozitaja ambazo haziwezi kuelezeka kwa muda mfupi kama huu tulionao ndugu zangu Waislamu. Baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangulia mbele za haki katika mji wa Madina aliyokufia, amezaliwa Maka kafia Madina. Walikuja wengi watu kutoka kila pembe ya dunia. Sikia huyu mtu sifa zake, kuja kusoma. Wengine wamekuja kusoma kwa mkewe Bi Aisha radhiallahu anha katika nyuma ya pazia, katika njia ya nidhamu, akawasomesha. Miongoni mwao watu wakubwa wakubwa mpaka wafalume wamekuja wakitaka kusoma kwa Bi Aisha radhiallahu anha, wakimuuliza maisha yake yalikuwa vipi, maisha ya Bwana Mtume yalikuwa vipi. Akiwajibu neno dogo tu, maisha ya Rasulullah yalikuwa mwendo wake, maisha yake ni Al-Qur'an Al-Karim.
Ile Qur'an unavyoiona unavyosoma ndio ulikuwa mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maamrisho yote aliyokuwa pale akiyatekeleza kivitendo na makatazo yote akiyaepuka kivitendo. Huyu ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walikuja kusoma kwa Bi Aisha radhiallahu anha, wakapewa maelezo kama hayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwendo wake ulikuwa ni kama Qur'an. Je, tujiulizeni ndugu zetu, ndugu zangu Waislamu, leo karne hii tulokuwa nayo ya 21, mbona matendo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeyakanyaga? Karne hii tunaita ya 21st century, inasifika ndio iliyoendelea na kusifika kwake kote na teknolojia kwake kote, ikiwa mwenendo alotuletea Mwenyezi Mungu na mtumewe tutaukanyaga, wallahi hatuwezi kuingia baraka katika ulimwengu huu. Ndio unaona michafuko, maafa, dhulma, mauaji, madhalimu ni wengi, manafiki ni wengi na mahaini ni wengi, kwa sababu hatufuati mwenendo wa sheria Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea na muongozo wake aliyomtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne hii ya 21 leo tumefikia hatua ni karne ambayo madhila ni mengi zaidi, ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujafuata yale ambayo kuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne hii ya 21 tofauti na masahaba waliotangulia, Uislamu umegawanywa vipote vipote, kimakundi makundi, kiushabiki mpaka kimadhhabu, kila mmoja anashabikia upande wake. Kinchi tumegawanywa, divide and rule, tumewekewa mipaka na wazungu wa koloni kudhoofisha nguvu za umma wa Kiislamu ambao ulikuwa ni umma mmoja mwanzo, mbele ya kiongozi mmoja, ukagawanywa. Karne hii tulionayo sasa hivi, lile bara la Arabu zote unaona nchi ziko karibu 20, ilikuwa ni nchi moja chini ya kiongozi mmoja, Amirul Mu'minin, kiongozi wa Kiislamu, khalifa mmoja. Zote zilikuwa ni wilaya, ni province zile. Leo kwa sababu ya kuuhini Uislamu, kwenda kinyume na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leo ambaye tunamzungumza kuhusu mazazi yake, tumekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Mwenyezi Mungu, ndio shida hizi zinatupata. Kafanya khiana viongozi kama wale, kila mmoja kauhini Uislamu, akapewa zawadi, wewe nchi yako hii twakukatia kipande chako na national boundaries yako, wewe mfalme wa nchi hii, wewe mfalme wa nchi hii, wewe mfalme wa nchi hii, wagawe uwatawale, divide and rule. Ndio tatizo tulokuwa nalo hili, hatujafuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad. Mipaka ya kutugawa, kutudhoofisha. Hii ndio karne ya 21. Ndio maana usishangae ndugu zetu wanapigwa pigwa, wawe Gaza wawe Palestina, wanapigwa fitna, hakuna wa kusaidia, hakuna wa kuwatetea. Bali hao tunaona viongozi ni mahain, wametumiwa na mabwana zao wa kizungu walioweka kwenye mamlaka wa viti vyao vya kifalume ili wawe viongozi, warithiane wao na watoto wao na wajukuu zao. Hawautambui Uislamu, hawako kwa lengo la Uislamu. Watatudanganya tu, wataingia misikitini na malemba makubwa ni, lakini ndani ya nyoyo zao hawana Uislamu. Leo Waislamu wamepikwa wakapikika. Mwendo wa Bwana Mtume, umoja wa Bwana Mtume aliotufundisha tumeukanyaga. Sheria za Allah mtukufu tunazikanyaga, za Qur'an tumezitangulizia sheria, kanuni za watu watukutu ambao twenda chooni kutwa mara 10 au mara 20 kwa udhaifu tuliokuwa nao. Ipo haja kujua kwamba nukta mbili za kimapinduzi alokuja nazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza kuwatoa watu kwenye giza kuwaleta kwenye nuru, ushirikina na uchafu na kila kitu tulivyotangulia kusema. Ya pili ni kurudisha sheria ya Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi. Iko sheria ya Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi? Hamna. Nchi zote, taja nchi zote za Kiislamu, hamna. Leo nchi tunaitegemea ina miji mitukufu Maka na Madina, Saudia, ndio inaleta manyimbo makubwa makubwa, madisko makubwa makubwa ya watu kuja kucheza uchi uchi katika nchi yenye miji mitukufu miwili, lakini kwa uwezo kwa Allah atailinda miji ile, na wakaini wale atawaondoa, tuletee viongozi wa kisawasawa. Leo katika miji nchi za Kiislamu, Qatar miaka miwili nyuma kama mmoja nyuma, Rasul Kufur, kiongozi wa adui Firauni wa leo, wamemkaribisha rais wa Amerika Trump, wakamkaribisha mbele ya wanawake wa Kiislamu wakicheza uchi, nywele wazi, wakampa na mapesa na mapesa chungu zima kama bahashishi, ili utawala wao ubakiwe, watu walinde. Walivyokuwa mahaini, ndugu zao wanakufa na njaa, watoto wanacheza na njaa, watu wanakufa na njaa, watoto wadogo hawali kwa siku tatu, mtu anakula mara moja, majirani zao tu. Je, ndio walotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, sio njia hii, sio aliwafundisha maswahaba zake. Kwa hivyo ipo haja ndugu zangu Waislamu kuuhisha sheria ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuitaja, kuitangaza bila alivyokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale aliyoyatangaza, yale kuja nayo, kusudio lake, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi. Lengo amemleta Kwa dini ya haki idhihiri, imakinike juu ya dini zote. Hilo ndio lengo. Tumekosa sheria ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio sababu ya madhila yote tunayopata. Kwa hivyo katika mwezi kama huu tukisherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiyashabihisha na tukiyazungumza, tuelewe lengo kuu ni hilo. Hakuja lengo la kuja kupata kuhama Maka kwenda Madina kupumzika, la. Alipofika Madina akaeneza dawa kwa fikra na kwa dawa ulimwengu mzima, dawa ya Uislamu ya kalima ya la ilaha illallah. Leo tumefikia mwaka 1447 Hijria. Uislamu unatajwa kila mahali. Population ya Waislamu tuko wengi, lakini imani zetu ni dhaifu. Katika watu 7 billion, Waislamu takriban bilioni 3. Katika sensa zao hawa wanadanganya, watakwambia Waislamu ni bilioni 2. Miaka 20 nyuma bado mwambiwa 2 billion. Waislamu wangapi wanasilimu? Kwenye mabara Europe wengi wanasilimu. Ndani ya London sasa hivi unaambiwa 40% ya watoto wadogo teenagers ni Waislamu. Hiyo ina maana gani? Miaka inayokuja mji kama ule Waislamu ndio watakuwa majority. Mnanielewa vizuri ndugu zangu Waislamu? Miji mikubwa ya Ulaya sasa hivi pasenti kubwa ni Waislamu vijana. Ina maana vijana ndio generation wa kesho. Na hii ni ahadi ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unyongo tuliokuwa nao na kugawanywa kwetu, lakini ahadi ya Bwana Mola ipo, nusra ya Bwana Mola ipo, kwa ahadi aliyomtuma Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na katika sura An-Nasr inasema wazi, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ipate kushinda, na itashinda, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Idha jaa nasrullahi wal fath. Dalili yake ni nini? Ndio haya tunazungumza juu ya kwamba tumedhalilishwa, tumefanywa nini. Dalili Bwana Mola anatoboa, waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu wengi, makundi kwa makundi. Wenyewe London, France, wapi makanisa wameyauza wenyewe, yamekuwa ni misikiti. Generation inayokuja wengi sasa hivi 40% ni Waislamu. Hii ni dalili ya Mwenyezi Mungu, haizuiliki. Wanawaua Waislamu kwenye nchi zao, Gaza watu wawafukuze, Iraq wamekimbia Amerika, wamekimbia Europe. Wao wanaona ni shari kwa Waislamu, bali kwa upande mwingine ni kheri. Hii dalili aya ya Bwana Mola, maneno yake yakamilike. Waraita nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utaona watu wanaingia wanaikubali dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, wakati ndio huu. Fasabbih, msabe, litakase jina la Mola. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, takase jina la Mola wako na utake msamaha, innahu kana tawwaba, hakika Bwana Mola ni mwenye kusamehe. Tumemkosea Bwana Mola mahali pingi, umma wa Kiislamu, ndio mitihani tuliyopata. Turudini kwa Bwana Mola, atatusamehe na turudishe sheria aliyomletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuufuateni kivitendo, basi ndugu zangu Waislamu tutafaulu. Huwal ghafuru rahim, yeye ni msamehevu na mwenye kurehemu, ni Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuyafuate yale yote aliyomletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuufuate Uislamu katika mwongozo ulioko katika Qur'an kikamilifu kwa ukamilifu wake inshallah. Allahumma ansur wa izza al-islam wal muslimin, Allahumma ansur wa izza al-islam wal muslimin fi kulli makan wa adilla ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.